Wanabunge power. Wanabunge power. Mimi nikikuja hapa leo nakuja on the basis of hii maandamano ambayo tuko nayo kesho. Nafikiria any normal Kenyan ambaye amekaa chini mahali, the first thing tunafaa kuwa tumejua ni ikiwa ni Ruto ako pale juu. We understand that Ruto is a Kalenjin, but the fact that Ruto is a Kalenjin is not only the president of the Kalenjin. Lazima president wa nchi. Uhuru alikuwa pale, I believe yeye pia alikuwa amejua yeye ni president wa nchi. The only problem ambayo tuko nayo nchi hii ni ya kwamba ukiona ni Mjaluo amekaa pale, unataka kufikiria president ni Wajaluo peke yake. Ukiona mwenzako amekaa pale juu, now you want to think of it as a tribal matter. That is where we are getting it wrong. And therefore, number one, first of all, mimi na condemn in the strongest term possible wale ambao wanatumwa kukuja kupigana na waandamanaji. Peaceful demonstrators should not be attacked. Peaceful demonstrators should be protected by the government. The government should not be sending goons or police officers kuumiza people who are demonstrating peacefully. And therefore, maandamano ya kesho, for me, I fully support hii maandamano ya kesho, but to an extent ambayo maandamano ya kesho ni ya kuenda kupigania ama kwenda kupigania haki ya wale ambao wamekufa kwa maandamano ama wameuliwa kwa ile njia ambayo haistahili na serikali. Only to that extent, because I know that kuna wale ambao also wanataka kuchukua opportunity. There are politicians that want to take the opportunity of the process ya kesho. That is why somebody will lie to you that toka hapo and march and go to State House. If sisi kazi yetu ilikuwa ni kwenda, let us be objective, ndio tutaachieve kile ambacho tunataka. Ikiwa tunataka tusikike vizuri, kesho kama tumeamua ni kukuja hapa town specifically because of wale ambao wamekuwa wakiuawa na serikali, let us come and raise our voices for that issue na tupatiane kile ambacho tunataka. Tuseme kama haitakuwa 1 2 3, for example, tuwapatie maybe, tuambie kama ikifika next week hajashika kwa sababu ya kile ambacho alifanya, then we will be back here. Hata kama ni siku 10, tunakuja hapa specifically kwa sababu ya zile vitu ambazo tunataka zifanywe kulingana na zile lives that we have lost on the streets. Kama ni compensation tunataka, hiyo ndio agenda itulete hapa. The same way we started last year, we started very well. Finance bill ikaanguka, but we lost track somewhere kwa sababu tulidanganywa, tukakuja sasa. You know, when you talk of a coup, there are two types of coup. Kuna military coup na kuna civilian coup. I don't think any coup inakuanga beneficial to the civilians. Itafika mahali that we will have to cry. And therefore, let us be objective, tutafute ni vita gani tunapiga. Tukiamua ni kutafuta justice, let us look for justice. Tukuja tunasema tunataka 1 2 3. Isipofanywa by hii time tena tutazidi kurudi hata kama ni mara 20. And therefore, I'm talking to the government. Yangu ni kwako Mr. Ruto. Please, you cannot keep on scoring goals in your own goal. Kwa sababu hizi vitu zote zinafanyika, you have control over these things. So please, kama if at all you're still interested with this seat in 2027, you have to work towards ensuring that Kenyans wanaishi kwa amani na rights za Kenyans zinaendelea kulindwa. There is no way ambao tutakuwa tumepigania hii freedom mpaka saizi, alafu ikifika saizi tena unataka kuturudisha huko nyuma. That one is unacceptable. Mimi hiyo ndio yangu naacha nayo.
Haya, asante. Dakika mbili mbili, dakika mbili mbili, 2 minutes each.